Nafahamu watu wengi tunamfahamu Portable. Huyu ni msanii kutoka Nigeria, kapewa airtime kubwa sana kwa aina ya muziki anaofanya. Of course anafanya Afrobeat, lakini amekuwa anaifanya kwa aina ya utofauti kidogo. Sasa Portable, kuna mwanamke ambaye alipata naye mtoto anaitwa Honey Berry, na inavyosemekana Portable aliweza kumfukuza Honey Berry nyumbani kwake akiwa na mtoto mwenye umri wa siku 41 toka amezaliwa. Sasa baada ya mtoto kukua kidogo, Portable inasemekana alienda kumdai mtoto ili amlee yeye mwenyewe, kitu ambacho Honey Berry hakuwa tayari kukifanya, na akafikia maamuzi pia ya kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika, "Oga, you don't have any son anywhere. After I have suffered, you sent me out of your house when my son was just 41 days. You told all your family you didn't want to see us again. Now you see I'm doing okay for myself. You were saying I should bring your child." Hayo ndiyo maandishi ambayo aliandika Honey Berry kupitia ukurasa wake wa Instagram, akiwa na maana kwamba hauna mtoto yoyote, na wakati mimi nahangaika ulinifukuza nyumbani kwako nikiwa na mtoto wangu akiwa na siku 41 tu, na ukawaambia watu wako wa familia kwamba hautaki kutuona tena. Sasa hivi unaniona nipo sawa, unasema nikurudishie mwanao. Lakini Honey Berry pia hakuishia hapo, aliendelea kushare hisia zake na mashabiki pia wa Portable na vitu kama hivyo. Aliandika, "I consider this a threat you started that you want nothing to do with me and my son. If you don't want misfortune in your life, don't ever threaten me." Ni baadhi ya maneno ambayo amekuwa akiandika huyo bidada, na watu wengi pia wamejudge kuhusu Portable kumfukuza mwanamke akiwa na mtoto wa siku 41, kitu ambacho of course ni cha ajabu kidogo, kinashangaza, and imekuwa hivyo, na bidada ameendelea kusimamia msimamo wake kwamba hahitaji kabisa kusikia chochote kutoka kwa Portable. Yeye kaamua kuwa single mother na kuendelea kumlea mtoto wake mwenyewe.